أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Katika darasa iliyopita, baada ya kuangalia, tuliangalia dhamiri ya anti. Katika darasa iliyopita tuliangalia dhamiri ya anti jinsi gani inavyokuwa pindi inaposhikana na vitendo. Tukaangalia hali yake ya fi'il madhi inakuwa vipi na hali yake katika hali ya fi'il mudhari inakuwa vipi. Tuliangalia tukasema, kwa mfano katika hali ya madhi tukasema anti akalti, mfano akalti katika hali ya madhi, na tukasema katika hali ya mudhari anti takulina. Hii ndio fi dhamiri ya anti. Baada ya kuangalia dhamiri ya anti, leo inshallah tuangalie tena dhamiri nyingine. Kama tulivyosema kwamba darasa zinazofuata hivi sasa tutafanya mtiririko wa kwenda na dhamiri moja baada ya nyingine, tuzimalize kwanza dhamiri kisha tuangalie masomo mengine ambayo yanaambatana na lugha yetu ya Kiarabu. Lakini kabla sijakutajia ni dhamiri gani na sijaendelea na somo gani, na kuomba kwamba kama ndo mara yako ya mwanzo inakufikia video hii na unahitajia kuzipata video zingine zilizotangulia, basi usihangaike. Cha muhimu ni kufungua YouTube na kuingia katika channel ya Soud Luheta. Ndani yake utapata darasa zote na mambo mengine mengi ambayo yatakufurahisha na kufurahisha. Na ikiwa ni umeingia katika hii channel, usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hii. Vile vile usisahau kulike video ikikupendezesha, vile vile usisahau kushare na kuacha comment zako chini ya video hizi. Kwa jambo la mwanzo kabisa, ukiwa ingia katika channel hii usisahau kusubscribe. Leo inshallah, baada ya kuwa tumeangalia dhamiri ya ana, tukaangalia dhamiri ya nahnu, tukaangalia dhamiri ya anta, tukaangalia dhamiri ya anti, leo tutaangalia dhamiri nyingine ambayo ni hiya. Hiya tusema manake ni yeye, tunamuongelea mtu ambaye hayupo pamoja na sisi. Lakini hii yeye inakuwa ni kwa mwanamke, yeye inakuwa ni mwanamke. Tukasema ipo ingine ya mwanaume ambayo ni huwa, ambayo hii tumeshasoma, kila mtu anaijua inavyokuwa huwa. Lakini huwa ni mwanaume na hiya ni mwanamke. Tukasema kwa mfano huwa katika kitendo cha kile kile akala, tunasema huwa akala, huwa akala, yeye alikula. Katika hali ya mudhari tukasema huwa yakulu, yakulu. Hii tulishasoma yeye. Sasa tunakuja katika hali ya mwanamke. Hupo tunasema mwanaume ndo amekula, anakula. Tunatumia katika dhamiri ya hiya, yeye kwa mwanamke. Utasemaje? Hii ndio tunachoangalia hii sasa, yeye mwanamke. Hiya kazi yake ni ndogo, tofauti baina ya huwa na hiya. Huwa tusema akala, hiya tusema hiya, hiya akalat, akalat. Unaona, unaongeza ta yenye sakna mwisho, lakini ile herufi iliyoshikana na ta inakuwa inabakia na vile vina haraka zake, haibadiliki. Hiya akalat. Kwa hiyo katika hali ya madhi, hiya akalat, yeye amekula, yeye amekula. Katika hali ya mudhari, hiya unasema hiya taakulu, taakulu. Unachongeza ni ta, unaondoa sehemu ya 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 huwa, unaweka ta ambayo inakuwa ni hiya, hiya taakulu. Ukiangalia katika dhamiri hii ya hiya na anta katika hali ya mudhari zinafanana, kwa sababu na anta vile nasema anta, anta taakulu. Kwa hiyo usije kushangaa. Kwa hiyo unaangalia siyaq, huu mtiririko wa maneno, dhamiri gani kwa kutumika, unajua maana yake. Kwa hiyo katika dhamiri ya hiya nayo inakuwa ni kama anta katika hali ya fi'lu almudhari. Nasema hiya taakulu. Dhahaba huwa, huwa dhahaba, hiya dhahabat, dhahabat. Katika hali ya mudhari huwa yadhhabu, hiya tadhhabu, tadhhabu, unaongeza ta. Kwa hii ndio dhamiri ya hiya. Unachofanya katika hali ya madhi unaongeza ta mwisho yenye kuwa na sakna, na hii inaitwa ta ta'nith, tau at-ta'nith, at-tau at-ta'nith, tau ya kuonyesha kwamba kitendo hiki kimefanywa na mwanamke. Vile vile katika hali ya mudhari unaweka ta mwanzo wa kitendo, sehemu ya ya unatoa unaweka ta, unasema taakulu badala ya akulu inakuwa ni taakulu. Leo tutosheke na hapa. Cha muhimu kwamba sikupi kazi, kazi jipe mwenyewe. Una vitendo vingi karibu 70 na kitu ambavyo vimetoka katika darasa zilizotangulia. Kwa tumia dhamiri ya hiya katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari'u. Nataka wewe binafsi yako tunga sentensi zako tano, nitumie nikuone kwamba kweli umetumia dhamiri ya hiya katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari'u.
Na kanuni za kutunga sentensi nadhani tumeshasema kule kwamba sentensi iwe ni jumla tu almufida kama tulivyosoma katika darasa iliyopita. Kutunga sentensi kwa kutumia dhamiri ya hiya, kisha tuma katika namba hiyo hapo chini ili niangalie kama sentensi yako umetunga sahihi, kama umekosea sehemu nikurekebishe ili tuendelee mbele na darasa yetu. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Soud Luheta nikiwa na mpiga picha wangu wa Faiz Luheta. Tunakutakieni siku njema na umri mzuri na elimu nzuri, na Allah akupeni elimu yenye kuwa umuhimu na manufaa kwenu. Vile vile msisahau kutuombea dua na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki katika haya na tujalie katika watu wa pepo ya Firdausi al-A'la. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.